Nimemkuta
Nani?
mmeo, nimemkuta.
Hayupo.
Hivi wewe kwa nini unamzuia asije pale kumwona mtoto? Unajua anaumwa, unajikutaje? Unajikuta nani?
Najikuta mke wa halali.
Ndio kinachokufanya wewe umziwie.
Ehe.
Hujui kwamba amezaa yule?
Kwa hiyo
Hujui ana mtoto?
Kuzaa? Amezaa njiwa sembusa huyo. Sitaki aje aone huyo mtoto wako. Umenielewa? Nimempiga marufuku, sitaki aje. Kama ni hivyo, mlete huyo mtoto aje niishi naye hapa.
Sheria za nchi uzijui? Yule mtoto hajafikisha umri wa kuja kukaa kwa baba yake. Umri wake ni bado mdogo, natakiwa niwe naye mimi. Sheria za nchi uzijui kweli?
Ndio sheria hizo ulizokamatia, si ndio? Yaani wewe ni hodari wa kuangalia kwamba sheria ya malezi inasema mtoto kuna umri fulani ndo anatakiwa akae kwa baba yake, kuna umri fulani anatakiwa akae kwa mama yake. Hiyo ndo sheria ambayo uliiweka wewe kichwani. Sheria ya ndoa kuiweka, eh? Ndoa imekushinda mama yangu, umenielewa eh? Uliolewa kwa vigelegele na vinanda. Ndoa imekushinda, huna lolote, unataka kule mwanaume aje anakupa matumizi. Tumeshajua staili zenu wanawake wa siku hizi. Mkishazalishwa na wanaume, mnataka wale wanaume waache ndoa zao waje wakuhudumieni nyie. Iko hivi, imekula kwako. Unataka mlete mtoto hapa alelewe, hutaki, mume wangu sio Chumaulete. Kwenda zako.
Aha. Kumbe hujui sheria za malezi wewe. Nitakuonesha.
Kumbe hujui sheria za malezi wewe, nitakuonyesha. Tumeshawashtukia siku hizi tabia zenu, tulishawashtukia. Mnakaa mnategemea wazazi wenzenu wakiwa wanaleta matumizi majumbani kwenu wahudumie familia yenu yote. Una hata haya, mtoto mdogo yule, eh? Mtoto ananyonya, unataka eti kila siku mwanaume anatoa matumizi. Njaa zimewajaa mpaka utosini, na nasema hivi, Haji, wewe sio wa kwanza kuzaa naye. Ala,